Naam, asante sana studio. Tunaendelea zaidi na zaidi. Leo tuna mambo mengi sana hapa, na kwa wakati huu ni wasaa hebu wa kujadiliana kuhusiana na uwepo wa alama mpya za usalama wa barabarani na hasa kwa watu wenye ulemavu. Tunaye mbunifu mwenyewe wa alama hizo, mmoja wa watu ambao wanazungumzwa sana hivi sasa, akijulikana kama Jutoram Kabatele. Yeye ni makamu mwenyekiti wa Kamati ya Taifa ya Usalama Barabarani kwa watu wenye ulemavu na mbunifu wa alama za barabarani kwa watu wenye ulemavu hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri bwana.
Hongera bwana.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Vile vile ninaye Christopher Mbelwa.
Mbelwa.
Yeye ni mratibu wa kamati hii. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri nzuri sana.
Leo tuko na mbunifu.
Ndio leo. Tafurahi sana.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukabuni mambo haya?
Kitu kilichonifanya nibuni, mimi kama moja ya muhanga ni mlemavu.
Ndiyo.
Ambaye nimethubutu kuingia barabarani kwa kuendesha vyombo vya moto na pia kuangalia mazingira ya watu wenye ulemavu. Nimefanya utafiti kwa muda wa miaka 3. Mazingira ya watu wenye ulemavu katika swala la usalama barabarani ilikuwa tatizo kubwa. Lakini pia katika masuala ya usafiri salama katika kupanda mabasi ilikuwa ni tatizo. Alafu nimethubutu uwepo wa kuwepo vyuo vya kufundisha watu wenye ulemavu udereva. Vitu hivi vilikuwa havipo, na hii ni kulikuwa kwa mujibu wa sheria ya nchi. Sasa mambo haya matatu yamenifanya kwamba niweze kubuni hizo alama. Ziko 6 za makundi yote ya watu wenye ulemavu. Na kuweza kutoa majaribio ya mafunzo kwa watu wenye ulemavu ambao asilimia 95 waliopo feri wametoka mikononi mwangu.
Wewe mwenyewe ndio umewafundisha?
Nimewafundisha. Na hii baada ya kusaidiana na watu wa NIT, hasa Bwana Mganilwa, kuniruhusu lazima nisome NIT, nijue sheria na kanuni, na nilikuwa ni mtu wa kwanza kwa kweli, kwa sababu kulikuwa hakuna watu wengine ambao kwenda kusoma pale. Lakini majaribio aliyofanya Bwana Mganilwa, namshukuru, aliona kwamba kumbe watu wenye ulemavu wanaweza. Sasa hii ikanituma lazima tuwape elimu watu wenye ulemavu kujua sheria na kanuni za usalama barabarani. Lakini kikubwa zaidi ni swala uwepo wa alama. Kama wanyama wana alama, mimi ninaitambaa, inakuwaje? Hebu mchukue mnyama tu kama mbwa. Wote mnyama tu. Alafu wewe uko mita 100 piga honi, naye ataanza kuondoka. Maana mnyama ataanza kuondoka, atakimbia. Mimi itakuwa ni shida. Na mpaka inafikia stage hiyo dereva ashafika pale. Kwa hiyo unamwathiri dereva na wewe mwenyewe unakuwa umeathirika zaidi. Kwa hiyo hii ikanituma lazima kuwepo na alama za usalama barabarani. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Wamepokea vizuri hilo na wakaliona, na niliwapa elimu wabunge karibu 60 na wakaliona mpaka wakanikaribisha bungeni.
wamepokea vizuri.
Na mwishowe Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akazindua mwaka 2013 hizi alama zitumike. Na bahati nzuri rais aliyopo sasa ndio alikuwa rais mwenye mamlaka.
Ndio mwenyewe miundombinu kipindi hicho.
Kwa hiyo akakazia na yeye kuziweka barabarani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni asilimia kama kwenye asilimia 65-70 alama ziko nchini mpaka Zanzibar.
Oh. Mikoa yote.
Mikoa yote.
Bwana Christopher.
Naam.
Matumizi yenyewe yakoje barabarani hivi sasa kwa pamoja na kuwepo hizo alama? Je, walemavu wanapata kuheshimiwa pamoja na hizo alama kuwepo?
Kwa kweli kwa sasa hivi tukiangalia kwa uhalisia tunaweza kusema kwamba sasa hivi walemavu wanapata ile heshima yao kwa sababu siku za nyuma na ukiangalia pengine ulikuwa hata kwenye kivuko ulikuwa unaona tu magari yakifika pale hayawezi kusimama, wao wanapita tu. Lakini sasa hivi hizi alama tangu zilipokuwa zimewekwa na pia kwa watu wanapoanza kupokea hii elimu tunaona dhahiri kabisa kwamba sasa hivi hata matukio yale ya ajali ambayo yalikuwa yanatokea mara kwa mara sasa hivi yanapungua, ambayo hilo ndio lengo letu, kuona kwamba kwa kweli ajali ziwe zinapungua, kwa sababu watu wenye ulemavu ndio watu ambao, kwa sababu kila mahali unaweza kukuta kuna maeneo mbalimbali, kwa mfano kuna shule za viziwi, kuna shule za watu ambao ni walemavu wa ngozi na kadhalika, lakini kuna alama zao ambazo ukiziona zile lazima uheshimu, Uone kabisa kwamba katika hili eneo ninaloingia hapa kuna mlemavu labda wa akili, mlemavu wa ngozi, mlemavu wa macho, mlemavu wa viungo, kila mmoja, kwa sababu mwingine hawezi kujua madhara au ule umuhimu wa kwa mlemavu. Unajua unaweza kujiuliza kama kwa nini mimi unaniona hapa ni mzima natembea, lakini hata wewe ndugu yangu mtangazaji, wakati wote na wewe pia ujitegemea kwamba ni mlemavu mtarajiwa wa kesho, kwa sababu huwezi kujua kwamba unapokuwa unatoka ya Mungu ni yapi.
Huwezi kujua ya Mungu mengi.
Kwa hiyo kutokana na hayo yote tumeona kwamba lazima kwa pamoja tuweze kusambaza hii elimu kwa nchi nzima, na ndio maana hii miradi yote tunaifanya hapa sasa hivi Tanzania nzima, kila mkoa, kila wilaya, hizi alama lazima zifike. Na ukitembea sasa hivi katika mikoa mbalimbali, na mimi natembea mikoa mingi mbalimbali na nachunguza, kwa hakika kwamba nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameweza kutusapoti sana kwa hili. Kila mahali unapokwenda sasa hivi unazikuta hizi alama barabarani. Hizi alama ziko 6 maalum, na hizi ni alama ambazo siku za nyuma hazikuwepo, lakini kwa sasa zipo, na kwa ajili hiyo tunaona kwamba kwa kweli lengo letu lile la kupunguza ajali linaweza likatimia.
La nani imetimu. Aha.
Ndio.
Jotoram.
Yeah.
Huu ubunifu ambao umefanya ni specific ama mahususi hasa kwa watu wenye ulemavu wa aina gani? Kwa sababu kuna ulemavu wa aina nyingi, kuna ulemavu wa macho, kuna ulemavu wa miguu, kuna ulemavu tofauti tofauti.
Yeah.
Ubunifu wako umekusudia walemavu wa aina gani ama ni walemavu wote?
Okay, specific ni kwamba ni walemavu wote, makundi yote. Mlemavu wa macho, mlemavu wa viungo, kila mtu ana alama yake.
Kwa hiyo kila mtu ana alama yake pale.
Makundi takriban matano.
Sawa.
Ya sita ni alama ya utambuzi katika magari au vyombo vya moto vinavyoendeshwa na mtu mwenye ulemavu. Ikiwa na maana kwamba kama dereva atakuwa amepata elimu ya kujua hizo alama, maana yake akiona lile gari anasema gari hili linaendeshwa na mlemavu. Kwa hiyo anakuwa mwangalifu, kwa sababu kwa mfano unaweza kuwa mlemavu anaendesha gari, ana kazi karibu tano anazifanya pale, kwa sababu miguu haifanyi kazi. Kwa hizi kazi tano ni kuwa makini sana. Sasa wewe dereva unamuingia, unamovertake, ndio zile pale, ndio zile pale.
Naona alama zenyewe ndio zile pale. Hebu sasa tufafanue moja baada ya ile ya kwanza.
Ya kwanza sababu iko mbali kidogo, sijui kama inaonekanaje. Wewe mtaalamu unaiona vipi?
Ile ya kwanza naona inaonyesha mtu pale anapita.
Ameshika nini?
Inaonyesha mtu kapita pale.
Sio kupita tu peke yake, ni kwamba kuna kimvuli cha mtu. Yes, labda nisaidie, sio mbaya.
Ndio.
Ni kwamba
Ile alama ya kwanza inaonyesha.
alama ya kwanza kama nimekueleza mwanzo, sijajua ni mtu aina gani hiyo, so okay. Ni mlemavu wa viungo, ambaye mlemavu wa viungo huyu anavuka kwenye zebra.
Sawa.
Na alama ya pili ni mlemavu ambako kuna kichwa alafu sikio.
Sikio. Kwa pale sikio.
Alafu hilo sikio limekatisha mstari mwekundu kuonesha sikio hili lina matatizo, yani shime sikio imeharibika.
Sawa.
Yani inapata nafasi ya kuona mpaka iwekwe chombo maalum, ya kusikiliza mpaka iwekwe chombo maalum.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hii alama unaweza kuikuta kwa mfano shule ya viziwi pale Buguruni Marapa. Wewe unapiga honi, huyu mtu asikii. Lakini matokeo utamtukana au utamsukuma, lakini kuwepo na alama kama zilivyo sasa, maana yake moja kwa moja itamlinda na utajua kwamba hapa kuna mazingira fulani. Alama inayofuata pale ni
Mlemavu wa viungo.
Kuna watu ambao wana akili hapo.
mlemavu wa akili. Huyu sio yule kichaa. Kichaa ni mgonjwa. Anaweza akapona, lakini ulemavu wa ubongo huwa hauponi. Ule ni ulemavu.
Sawa.
Kwa hiyo huyu alindwe na wanasoma. Kwa hiyo alama zinakaa katika maeneo ya shule zao, ipo, zipo.
Iko pale.
Zinakaa maeneo ya shule yao na barabarani. Na alama nyingine ya mlemavu wa macho. Huyu kwa mfano shule ya Huru Mchanganyiko pale.
Sasa huyo akili hapo kuna alama yake.
Ndiyo. Ndiyo, ipo, ipo.
Na mara nyingine honi ikipigwa si anaweza akaruka akakimbia. Sababu
Ndio maana unaambiwa dereva usipige honi hapo.
usipige honi.
Kwa sababu ushaona kuna watu wa aina hii, ni kuwa mwangalifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inayofuata hapo ni albino.
Albino sawa.
Albino ana ulemavu mara mbili. Uono hafifu na ngozi ya mwili. Kwa hiyo alama hizi kwa albino mita 100 albino haoni mita 100, anakuwa mgumu katika kuvuka.
Haoni.
Katika gari linalokwenda kasi katika mita 100 ni hatari sana kumgonga mtu kama albino.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alama hizi tano na sita ziko barabarani, na sita tuko katika magari tunayoendesha ambayo inawekwa pale kuelekea, au bajaji inaelekeza kwamba huyo dereva anaendesha gari hilo ni mlemavu kama unavyoziona pale.
Zipo katika barabara zetu. Sasa mimi shida yangu pamoja na juhudi kubwa za kufanya ubunifu.
Ndio.
Ubunifu ni hatua moja.
Yeah.
Hatua nyingine ni elimu kuhusiana na madereva wetu.
Elimu.
Je, mnadhani wana elimu ya kutosha? Kwa sababu kila kukicha madereva wapya tunakuta wimbi kubwa linataka kuingia barabarani na wanataka kujifunza magari na kuingiza. Je, unadhani watu wetu wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na alama hizi?
Ndio maana tuna mradi huu wa kutoa elimu nchi nzima, lakini tunaanza mikoa miwili na Zanzibar, na hii ni kutokana na ufadhili ambao tunaupata kutoka Foundation Civil Society.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatoa elimu kwa haja kubwa ya kutaka kuelimisha madereva na jamii na walengwa wenyewe wajue sheria na kanuni za usalama barabarani, pia wajue utambuzi wa alama za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo elimu ndio tuko katika mikakati. Tumeshatoa mara nyingi kwa kushirikiana na jeshi la polisi ambao kwa namna fulani wao tumekuwa karibu nao sana katika wiki yote za Nenda kwa Usalama, lazima tushiriki. Na pia kwenye maonyesho ya Sabasaba lazima tushiriki, tunatoa elimu. Jeshi la polisi walijitahidi sana kuweza kufanya kazi hii kwa kushirikiana na sisi. Tumefika mahali pazuri, lakini sasa tuna mradi wetu wenyewe wa kitaasisi ambayo hii taasisi inaitwa Kamati ya Taifa ya Usalama Barabarani kwa Watu wenye Ulemavu. Wafadhili wameona kwamba kuna haja hii elimu sasa kuifanya kwa dhati ili jamii na walengwa na madereva wajue kwa nguvu zote hizi alama. Kwa hiyo huu mradi tutauzindua hivi karibuni. Nategemea sana kuwepo kwa Waziri wa Ujenzi ndiye atakayehusika, Bwana Mheshimiwa Kamwele.
Wataalamu wapo wa kutosha wa kutoa hii elimu katika mikoa yote ya Tanzania?
Kwa kweli kwa jinsi tunavyofanya wataalamu wapo. Tuna mratibu, yeye ni mtaalamu, tuna walimu wengine ambao baada katika mikoa yote.
Katika mikoa yote? Au ndio nyinyi timu mnatoka mkoa mmoja
Sisi tunachofanya tunaelimisha wale wanaokuja katika kupata elimu.
Wale ndio wako elimu.
Alafu wao wanakuwa mabalozi wa kwenda kutoa elimu.
Sawa. Bwana Christopher, nafikiri ni changamoto gani ambayo mnakumbana nayo hivi sasa katika kusimamia zoezi hili la usimamizi wa alama za watu wenye ulemavu?
Kwa kuwa sisi lengo letu kutaka kujua kuhakikisha kwamba hii elimu inafika nchi nzima na maana kwa kwamba kwa kila kona au kila mahali ambapo barabara inapita. Kwa hiyo changamoto ambayo iko kubwa kwanza ni upatikanaji wa wakati mwingine wa kupata ufadhili. Hilo ndio tatizo moja kubwa ambalo wakati mwingine linatufanya wakati mwingine tunashindwa kuingia kila mahali. Kwa mfano sasa hivi unaona tumejikita sasa hivi kwanza kutoa hii elimu kwa nchi nzima. Na tunashukuru sana Foundation for Civil Society.
Sawa sawa.
Wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa NGO zetu hizi. Na sisi tukiwa mmojawapo, hata hivi karibuni kuna mchakato ambao tulianzisha wa kutoa elimu na wameweza kutufadhili. Ndio maana hata sasa hivi tunasema kwamba tuna mradi ambao tutaufanya katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Tunaanza hapa Dar es Salaam na pia tumepata ufadhili kwa ajili ya kwenda Dodoma na pia tutakwenda Zanzibar. Lakini lengo letu ni kwamba sisi kwa nchi nzima, kila mkoa, kila wilaya. Lakini haya yote hayawezi kuwezekana bila kupata msaada wa ufadhili kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Na ndio maana wakati mwingine tunajitahidi kuomba kupitia wafadhili mbalimbali ambao wanaguswa na taasisi kama hizi za kwetu ambazo kwa kwetu tunatoa huduma kwa ajili ya jamii. Pamoja kwamba ni watu wenye ulemavu, lakini hata kwa jamii nzima, kwa sababu unapoilinda jamii nzima, hata wale watumiaji wa barabara tunaepusha kupata watu wenye ulemavu zaidi, pamoja na madhara makubwa zaidi. Kwa hii ni changamoto moja kubwa sana ambayo kwa sasa hivi kwa kweli tunajitahidi sana kuona kwamba kama serikali itakuwa inatuona basi kwa namna nyingine na wafadhili mbalimbali basi waweze kutusaidia kwa namna moja nyingine ili kusambaza hii elimu, kwa sababu ni elimu kila mmoja. Kwa sababu kumbuka kwamba kila siku ya Mungu watu wanapita barabarani, kila siku ya Mungu watu wanasafiri. Hata sasa hivi tunazungumza watu wanasafiri, wala nchi kavu, nchi majini.
Ndio. Ndio.
Lakini swala jingine ambalo naliona hapo pia ni miundombinu mbalimbali kwa ajili ya watu walemavu.
Sawa sawa.
Na unafika sasa hivi kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli amejitahidi sana kuhakikisha kwamba walau hata majengo mbalimbali yanayojengwa na sehemu mbalimbali, kwa kweli miundombinu ni muhimu sana.
Mheshimiwa Rais.
Nadhani unaweza kuona mtu kama mwenyekiti Jitoram Kabatele Hata wazo lile la kutoka kama anataka kuingia sehemu fulani, ili kuingia inakuwa ni shida. Kwa mfano anakuwa na wheelchair hii, kama mahali kuna ngazi anaweza akapita vipi? Inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mpaka watu labda kumnyanyua, lakini kama yuko peke yake anapita vipi? Bila msaada wa watu wengine hawezi kusogea. Kwa hiyo bado challenge nyingine ambayo tunaiona, changamoto nyingine, bado miundo mbinu ya maeneo mengi bado tunaendelea kwamba serikali kwamba iweze kuangalia kila mahali wanapoweka miundo mbinu ya watu wa kawaida, basi waangalie na miundo mbinu ya watu wote wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Ndio.
Bwana Kabatale,
Ndio, Kabatele.
tumezungumzia hizo alama. Vipi kuhusiana na barabara ambazo zipo katika mitaa ambayo barabara nataka unifafanulie hizi alama zipo kwenye barabara za aina gani?
Nafahamu. Ziko katika barabara kuu ambazo kuna msongamano, barabara kuu zimepita, kuna msongamano wa watu zipo, lakini zipo katika mitaa. Kwa mfano ukienda Wireless, Temeke utazikuta
Kwa hata zile barabara ambazo zimepita
ambazo zipo zimepita, na kuna maeneo ya shule zao lazima zile alama ziwekwe kwa ajili ya utambuzi, kujua kabisa kwamba hapa kuna watu aina fulani, sababu hata hizo mitaani magari yanapita humo. Na niseme tu alama hizi kwa mujibu wa sheria, ziko kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu, lakini sheria pia ya mwaka 1973 namba 168 inahusisha pia uwepo. Ukiangalia ni ya 73, lakini vitu hivi havikuweza kuangaliwa. Umeelewa eh? Na ukiangalia sera ya nchi ya mwaka 2004 inazungumzia uwepo, lazima kuwepo kwa alama, lakini havikushughulikiwa. Sasa tunashukuru tu kwamba kila kitu hakiwezi kushughulikiwa kwa mara moja, kina muda eh?
kila kitu kina muda na nafasi.
Na unaweza kuona katika dunia nzima au tuchukulie ukanda huu wa Afrika, ni Tanzania pekee imejali hilo jambo, ndio, kwa kuweka sheria na kufanya jambo hili liwepo. Uwezi ukaenda South ukazikuta, uwezi ukaenda Kenya, uwezi ukaenda wapi ukazikuta, zimeanzia hapa
Kwa hiyo wamethamini na wamefahamu malalamiko yenu,
kabisa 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 kabisa. Hatuwezi tukalaumu serikali kwa muda wote. Serikali imejali sana watu wenye ulemavu, imejali sana, na hasa huyu bwana mkubwa aliyoingia. Angalia mabajaji sasa hivi wanaopata walemavu, ile 2% watu wanakopa, unaona, wanapewa, wako barabarani na maisha yanaendelea. Sisi tumejitahidi kufanya nini? Kutoa elimu, kuwaondoa watu wenye ulemavu barabarani. Ni wachache sana ambao tunasemana bwana, kwa nini uko barabarani na fursa zipo?
Umeondoa vipi barabara?
Watu wenye ulemavu si tulikuwa tunaomba lazima Hashimu akipita nichangie hii nipate ugali wa jioni au chai ya kesho.
Ah, sawa sawa.
Lakini kitendo cha kuwaruhusu walemavu watumie bajaji
Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnahamasishana.
wenyewe kwa wenyewe, si mimi.
Bwana vipi?
Kwa hiyo sisi wenyewe tunaulizana, bwana wewe, mbona kuna fursa hizi hapa zimetolewa na nchi, kwa nini uwe hapa? Kwa hiyo tunaweza kuwa na walemavu wachache sana barabarani wanaomba kuliko walemavu ambao sasa hivi wanajituma katika kuhakikisha maisha yake yanaenda vizuri. Na ni kweli ukiangalia wengi wamefika mahali pazuri, wamefika mahali kujenga, wamefika mahali hivi. Kwa hiyo ugali unakwenda, hauna tatizo.
Hata kwako naona una neema.
Na sio mbaya sana, sio mbaya sana.
Shukrani sana Bwana Jotaram Kabatele kwa ufafanuzi huo.
Ndio.
Labda kama una jambo la kusisitiza kuhusiana na hali hii na alama hizi ambazo umezibuni mwenyewe na umehakikisha kwamba umetoa mchango wako kwa wenzako.
Ndio, ni kweli, ni kweli. Mimi ombi langu kwa mamlaka ya kiserikali, nimefanya kazi kubwa ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea. Basi nawaomba wenye mamlaka waone kwamba juhudi nilizofanya hata kuniwezesha, alama zipo barabarani zimewekwa. Kwa hiyo na mimi nina umuhimu wa aina yake kama mzalendo, nimefanya kazi kubwa. Rais wangu
Sasa uwezeshwe nini?
kuwezeshwa maana yake ni kwamba nimefanya kazi ambayo inahitaji kuishi, nahitaji kutambuliwa, natambuliwa, ndio maana alama ziko barabarani, lakini nahitaji kuishi.
Utambuliwe. Sawa.
Kuishi maana yake ni income. Ulichotengeneza kinakunufaisha vipi?
Aha, sawa. Sawa, sawa.
Kinakusaidia vipi? Mimi na watoto wanasoma, wanahitaji kulipiwa, nahitaji kupata usafiri wa uhakika, nahitaji kuishi mahali penye uhakika. Kwa hiyo hapa ni kwamba sio malalamiko, ni kuiomba serikali yangu, hasa Mheshimiwa Rais anapoona jambo kama hili ambayo sisi wabunifu tunafanya hiyo kazi kubwa. Kuna vitu vingine sasa hivi nimebuni natarajia kuvitoa, sihitaji kuvitaja sasa hivi mpaka viwe safi.
Vitu gani? Sawa, tutakuja kuvifanya.
Utakuja kuona kwamba mimi ni mtu ambaye najaribu kuhakikisha kwamba swala la usalama kwa jamii nzima, sio watu wenye ulemavu peke yake. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, ni ombi ni hilo kwamba mamlaka au Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli afikiri analiona hili tena. Bahati nzuri wakati mwaka 2010 na kwenda bungeni hizi alama kuzisemea, Magufuli alikuwepo kama waziri
Kuzisemea, na alikupokea tu vizuri
kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo nitaka kusema hilo hasa ndio jambo kubwa. Lakini lingine kwa kumalizia ni kwamba watu wapate elimu hii tunayoitoa ya kuhusiana na alama, wazingatie makusudi ya kuweza kuwalinda watu wenye ulemavu barabarani. Hizi alama waziheshimu. Alama unazoziona kwenye magari ya watu wenye ulemavu, alama unazoziona katika pikipiki za walemavu, alama unazoziona barabarani, madereva waziheshimu ili kulinda makundi haya ya watu wenye ulemavu. Unajua watu huwa hawaangalii hilo, lakini kwa mtu wa kawaida hatuombi. Siku moja ikikupata hilo tatizo utaomba zile alama zije ukae nyumbani kwako ili zikulie, kwa sababu utaona ule umuhimu. Lakini kabla hajakutokea tatizo huwezi kuona umuhimu, unasema hizi za walemavu. Kumbe tunahitaji tuwe katika mazingira hayo.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Bwana
Joturam Kabatele Mahala.
Joturam Kabatele kwa kushirikiana nami. Nakushukuru sana kwa ufafanuzi huo.
Asante sana, asante sana.
Na mimi nisemee tu hapo kwamba sisi ndo walemavu watarajiwa.
Yeah.
Kwa hivyo kama alivyosema hatulihitaji sana.
Ingawa hatulihitaji sana kwa sababu nyinyi ndo walezi kwetu.
Sasa
Sisi tunawaombea nyinyi zaidi kwamba muwe salama.
tunashukuru sana na ama kwa hakika amesema mengi na amesisitiza sana kwamba jamani, hizi alama ziheshimiwe kwa sababu hujui ya kesho, na kama hujui ya kesho basi heshimu alama hizo ili na wao waweze kujisikia na kufarijika kwamba alama zile ambazo zimewekwa barabarani basi zinaheshimiwa. Mimi ni Jamal Hashim na niwaruhusu ndugu zangu hawa pamoja na Christopher Mbwelwa kwa kushirikiana nami asubuhi, na hasa tulikuwa tukieleza uwepo wa alama mpya za usalama barabarani ambazo ndizo zinasimamia na kuongoza watu wenye ulemavu. Na kushukuru sana, na niweze kupumzika tena na kisha dakika chache nitakuja kwa ajili ya kumalizia malizia.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.